Hello, inakuwaje mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakuletea trending stories za kiburudani zikitokea nchini kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bwana, siku ya leo tunaangalia msanii kutokea nchi yetu ya Tanzania anayetambulika kwa jina la Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hayupo nchini kwetu, yupo nchini Marekani kwa kuendelea na shows pamoja na kuendelea kufanya tour yake ya muziki katika nchi hiyo, kwani ameendelea kuonekana katika viunga tofauti tofauti vya nchini Marekani. E bwana, msanii Diamond Platnumz akiwa nchini Marekani ameonekana pia katika moja kati ya klabu kubwa akikutana uso kwa uso na msanii Chris Brown, kila mmoja akiteka attention za mashabiki zake katika sehemu aliyopo. Hawakuwa mbali sana. Katika video clip ambayo ikionyesha wasanii hao katika eneo hilo la klabu, imeonyesha kuwa dhahiri wako na ukaribu na kuwa na mawasiliano kiasi kwamba huenda tukategemea collable yoyote kati ya watu hawa wakati wowote kuanzia sasa. Na kama tunavyofahamu, msanii Diamond Platnumz huwa achezeage fursa kama hizi zinapojitokeza. E bwana, hivi karibuni msanii huyu Chris Brown katika moja kati ya radio aliyokuwa akifanya interviews huko nchini Marekani aliweza kutoa viwango vya collaboration endapo mtu atahitaji kufanya naye kazi. Aliweza kusema anachaji kiasi cha dola 250,000 sawa na shilingi milioni 600 kwa collable moja, na kama wimbo huo utakuwa tayari ni hit na ataombwa kufanya collaboration, atatoza kiasi cha dola 30,000 sawa na shilingi milioni 70 na atachukua asilimia 50 ya mapato pindi wimbo huo utakapoingia sokoni. E bwana, swala hili la kiwango hiki cha pesa kwa msanii Diamond Platnumz kwake ni swala dogo kabisa, na tunafahamu ana utajiri mkubwa na anaweza akalipia collaboration hata zaidi ya tatu kutoka kwa msanii huyo Chris Brown. Tusubiri na tuone management ya msanii huyu Diamond Platnumz imejipangaje kujiandaa na collaboration kutoka kwa msanii Chris Brown. E bwana, tukutane tena hapa katika channel yako bora kabisa ya Manyuz TV kuendelea kupata trending stories nyingi zikitokea hapa. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy. See you next time.